Zungumza na kampuni ya Kichina moja hapa ambayo imekubali kwamba inakuja na nishati mbadala ya kukausha tumbaku kwa njia ya solar system. Haya yote yatazungumza mwenyekiti atakapopata nafasi hapo. Lakini itoshe tu kusema kwamba tukitaka kulima mashamba hapa kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya mazao mbalimbali, watu wetu wanafika mahali wanachoma moto maeneo yetu, na kwa hiyo uoto wa asili katika mkoa wa Tabora unateketea. Mkuu, inawezekana kabisa ukinisikiliza utasema kwamba mkuu wa mkoa wewe umeletwa hapa kwa ajili ya kusimamia mambo haya, mbona unaonekana kama unalalamika? Hawa jamaa wanasukuma ndani, alafu na wasekelea mbali wanapiga kelele hapa, wanasema oh, ameletwa mbabe mbabe. Sasa mkuu, mimi hapa nafanya haya mambo yote ninayofanya hapa kwa kutii maelekezo yako, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kutii maelekezo yanayotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na yale maelekezo ambayo yanazungumzwa katika sheria za nchi. Nisaidie mkuu wangu, mimi hapa ni mkuu wa mkoa wa 21. Nilimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilio chako mimi hapa ni kwamba hii Tabora isije ikafia mikononi mwangu na ikawekwa kwenye rekodi kwamba ilikufa na ikakata roho wakati mkuu wa mkoa alikuwa ni Humphrey Mwanda. Sauti yako ni sauti kubwa na sauti yako inasikika mbali. Neno utakaposema katika kongamano hili itakuwa na impact kubwa sana katika tabia zetu na mienendo yetu katika kuhifadhi mazingira katika mkoa wetu wa Tabora. Nimekupa takwimu hizo uzione, lakini hatukuishia hapo. Yapo maeneo ambayo ni maeneo ya asili na maeneo ambayo ni chanzo cha maji. Eneo la Ulyankulu lote lile ndipo maji yanapotoka, ndiko chanzo cha maji. Maji yanakwenda mpaka kule kwenye ziwa Tanganyika kupitia mto Malagarasi. Yanapokwenda kule ndio anazalisha migebuka na ndio anazalisha pale dagaa, na chakula hicho ni chakula ambacho tunakula hapa ambacho kinatusaidia. Leo kidogo kidogo tunaona nayo maeneo haya yanaanza kupata matatizo, na kumekuwa kuna maelekezo ya serikali ambazo sisi tunatii. Jana ulitusaidia pale Kaliua kutoa tafsiri kamili ya nini cha kufanyika, na kwamba watu wengine wakafikiri kwamba kwa kutoa mwanya ule uliotolewa na serikali bado watu wanaruhusiwa sasa kurudi katika maeneo haya niliyotaja, na wakaenda kajenga kule, wakaanza tena kufanya kazi kule. Kikao hiki kitakupa fursa na kongamano hili litakupa fursa ya kuweka maelekezo vizuri ili tuweze kuelewana katika jambo hili. Sisi wananchi wa Tabora tunajua kabisa kwamba sisi ni watu ambao tunazalisha asali. Mkuu, nimekupa takwimu hapa, nilinunua hapa tani 1000 karibu na 200. Leo tunapozungumza hapa imeshuka mpaka tani 600, iko katika ripoti ambayo tumekupatia hapa. Dumu moja la asali lile la lita 20 lina lita 20 ambazo tano tano zikiwekwa nne nne mle ndani, moja linauza shilingi 60,000. Kwa hiyo galoni ile, ndoo ile ni shilingi 240,000. Ni utajiri mkubwa hujapata kuona, lakini kidogo kidogo tunaona nayo imeingiliwa na asali inaanza kupungua. Leo ukitaka asali hapa itabidi tutafute watu hapa, tutafutie huku na huku. Hii ikiwa ni ishara ya wazi ya jinsi ambavyo tumeendelea kuharibu mazingira katika mkoa wetu wa Tabora. Mkuu, mimi hapa sitaki nichukue nafasi yako. Ninachofanya hapa ni kuieko hali halisi ya mkoa wetu. However, tumechukua hatua mbalimbali na kupitia kikao chako hiki tutaendelea kuwa wakali sana kwa niaba yako na kwa niaba ya Rais na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kutii maelekezo ambayo mtakuwa mmeyatoa ili kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika vizuri. Nimeita mkutano huu tukishirikiana na ofisi yako ili tukusikilize mkuu. Wenzangu watakaokuja hapa watasema mengine. Nina mambo mengi sana ningeweza nikaeleza katika eneo hili. Ni pamoja na mifugo inayozurura, ni pamoja na mifugo ambayo inaondoka hapa inaingia Tabora Girls, unaikuta imeingia kule hospitali ya Kitete na kadhalika na kadhalika. Vyovyote vile itakavyokuwa, tunajua kwamba sheria ya mazingira inasema kama kuna mgongano wa aina yoyote, sheria ya mazingira ndiyo itakayotawala. Nimewaambia wananchi wangu, safari hii katika awamu hii ya tano, sisi ndipo tunapotegemea kwamba tutaitwa Toronto, na hapa tunahakikisha kwamba tunatoboa. Na nasema kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama Tabora haitanyanyuka safari hii kwenye awamu hii ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli na ambaye wewe ni makamu wake, tusahau, tusahau, tusahau habari ya maendeleo. That's why ndio tunaitafuta. Rais wa Marekani Barack Obama alisema watu wa kawaida kabisa wanaweza kufanya mambo ya ajabu sana hapa duniani. Ordinary people can do some extraordinary things. Na akawaambia yes we can. Na sisi mkuu tumekuita hapa kukuambia tuna hakika tunayo potential kubwa ya kuweza kufanya jambo hili,